Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, taalifu al-Imam al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tupo katika babu tahrimi zulmi wal amri biraddi al-madhalim, mlango wa kuharamisha dhulma na kuamrisha kurejesha vile vilivyodhulumiwa. Tukiwa katika hadithi ya 209 kwa mtiririko wa hadithi tangu mwanzo wa kitabu. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Humayd Abdurrahman ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu. Naam, hadithi ya 215 Naam. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Adi ibn Amir au Umair radiyallahu ta'ala anhu. Adi ibn Amira ibn Farwa ibn al-Arqam ibn Nu'man ibn Amr ibn Wahab ibn Rabi'a ibn Muawiya, kama ilivyokuja katika Al-Isaba. Walaisa Adi ibn Umair, Adi ibn Amira radiyallahu anhu. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul man istamalnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana ghululan yati bihi yawm al-qiyamah. Faqama ilayhi rajulun aswadun min al-ansar ka'anni anzuru ilayhi faqala ya Rasul Allah iqbal anni amalaka. Qala wa ma lak? Qala sami'tuka taqulu kadha wa kadha. Qala wa ana aquluhu al-an man ista'malnahu ala amalin falyaji biqalilihi wa kathirihi fama utiya minhu akhadha wama nuhiya anhu intaha. Rawahu Muslim. Hadithi ni hadithi ya Adi ibn Umair ambaye Imam an-Nawawi amenukuu kutoka kwake. Anasema nimemsikia Mtume sala na salam ziwe juu yake akisema, man istamalu minkum ala amalin, yule ambaye tutakaye mtuma kazi ya kukusanya zaka au sadaka, fakatamana mikhyatan, kisha akaficha katika mali zile tulizomtuma akusanye kitu chenye thamani ya sindano. Fakatamana mikhyatan, kitu kama sindano, sindano hii ya kushona, shonea nguo. Fama fauqahu, au zaidi yake au chini yake. Mafauqahu, imma itakuwa zaidi yake kwa thamani au chini yake kwa thamani. Madamu ametumwa na jiha maalum kwenda kukusanya ili alete, kana ghululan yati bihi yaum alqiyama, hiyo itakuwa ni khiana. Ghululan yani alkhiyana, na inatumika neno hili kwa yule ambaye aliyetumwa kukusanya sadakati au zaka, au yule ambaye aliyeiba sehemu katika ngawira baada ya vita, kile alichokiiba ambacho ni haki ya Waislamu kabla ya kugaiwa, basi anaonekana mtu huyu amefanya khiana. Kana ghululan yatibihi, atakuja nayo siku ya Kiyama ile mali ambayo aliiba, kama ni kwa ukubwa wa sindano au chini yake au zaidi yake, atakuja nayo siku ya Kiyama.
Faqama ilaihi rajulun aswadu min al-ansar, mtu mmoja mweusi katika sifa yake akasimama, ambaye alikuwa ni katika Ansar, katika watu wa Madina, akasimama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adi ibn Umair au Amira anasema kaanni andhuru ilaihi, wakati amesimama yule bwana kana kwamba ninamwangalia, yani fi wakati tahdithi, wakati akihadithia ile hadithi baada ya tukio kutokea kwa muda mrefu, anasema faqama ilaihi rajulun min al-ansar kaanni andhuru ilaihi. Sawa eh? Hili neno kaanni andhuru ilaihi halipo katika nini? Katika hadithi, bali ni maneno ya rawi, ya mpokeaji wa hadithi, kuonyesha taakid ya namna gani anavyokumbuka kile kisa, kana kwamba anamuona yule bwana amesimama mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Faqal, kisha akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe Mtume wa Allah, iqbal anni amalaka, na kuomba uniuzulu mimi hii kazi yako. Akilni, niondoe katika hii kazi ulionipa ya kukusanya sadaka, kukusanya zaka au kukusanya ngawira ambazo zimepatikana kwenye jihadi ambayo ulionipa. Qala wa malak, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia yule bwana, una nini kwani? Kwa nini nikuondoe katika kazi hiyo? Qala samitu kataqulu kadha wa kadha, kwa sababu nimekusikia ukisema hivi na vile. Yani anakusudia yale maneno ya Mtume yaliyotangulia, man ista'malnahu minkum ala amali fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana ghululan yati bihi yawm al-qiyamah. Qala wa ana aquluhu al-an, Mtume salama akalithibitisha lile kama nathibitisha kile ambacho nilichokisema hapo nyuma sasa hivi, man ista'malnahu ala amali, yeyote tutakayempa kazi ya kukusanya mali fulani, falyaji biqalilihi wa kathirihi, basi akishakusanya alete kikubwa na kidogo, alete kingi na kichache katika kile alichokusanya. Fama utiya minhu akhadha wama nuhiya anhu intaha, akishaleta akatua hapo, basi atakachopewa atachukua na atakachokatazwa ataacha, sababu mali zile ni mali za Waislamu, mali za am ambazo zinawakusudia watu wote. Ukichukua wewe unakuwa umedhulumu. Na hii ndio mahalu shahid ya kuleta hadithi hii katika babu tahrimi dhulmi wal amr biraddi al madhalim. Kwa mtu anayefanya hivi anakuwa amefanya dhulma, na hukumu yake ndiyo hii aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Rawahu Muslim. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu قال لما كان يوم خيبر أقبل نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا فلان شهيد وفلان شهيد حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. رواه مسلم. Anasema muallif al-Imam an-Nawawi rahimahullah, hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabiyun jalil Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala lamma kana yawm Khaybara, ilipokuwa siku ya Khaybar, vita hivi vya Khaybar, akbala nafaru min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja kikundi cha watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, akasema fulanun shahidun wa fulanun shahidun, yani baada ya kutoka katika jihadi na yale walioyaona katika vita hivyo vya Khaibara, na baadhi ya masahaba walikufa kule, Walikufa katika vita vile, na wanafahamu ya kwamba anayekufa katika vita anakuwa ni shahidu maraka, anakuwa ni shahidu maraka, ni shahidi wa vita. Sasa walithibitisha hilo wakiwa wanaambiana, umeona fulani kafa, basi fulani shahidi, na mwingine kafa, basi fulani shahidi, mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hatta marru ala rajulin faqalu, mpaka walipopita wakamwona bwana mmoja, naye wakasema fulanun shahidun, fulani na huyu pia ni shahidi. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawasikia akawajibu, kalla, hapana, hapana, huyu si shahidi. Inni raaituhu fi nnari, hakika mimi nimemuona motoni. Fi burdatin ghallaha, sababu ya kuingia kwake motoni ni vazi ambalo alilo lificha lililokuwa limepatikana katika vita, katika ngawira. Vita hivyo hivyo, katika ngawira alizokusanya alichukua burda kama joho fulani hivi, sawa eh? Au abaa au abaa, sawa, au abaa au abaa. Abaa ni kama vile kanzu, ni kama vile kanzu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokea Imam Muslim. Kwa hiyo pia na hadithi hii ni dalili inayoonyesha ubaya wa dhulma, na kwamba mtu anayechukua kitu kwa kificho anakuwa amedhulumu kitu kile, na hukumu yake imekuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billahi minan nar, Allah atukinge na moto. Kwa mtu amekufa katika jihadi, lakini sababu ya kuingia motoni ikawa ni kuchukua kwa khiana na kwa uficho sehemu ya zile mali zilizopatikana vitani. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qama fihim fadhakara lahum anna al-jihada fi sabilillah wal iman billahi afdalul a'mal. Faqama rajulun faqala ya Rasul Allah ara'aita in qutiltu fi sabilillah tukaffaru anni khataayai? Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na'am in qutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghayru mudbirin. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kayfa qulta? Qala ara'aita in qutiltu fi sabilillah atukaffaru anni khataayai? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na'am wa anta sabirun muhtasibun muqbilun ghayru mudbir in illa ad-dayna fa inna Jibrila qala li dhalik. Illa ad-dayna fa inna Jibrila qala li dhalika, qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam illa ad-dayn. Naam, hadithi inayofuata ni hadithi ya Abi Qatada kama vinukuu al-Imam an-Nawawi, Al-Harith ibn Rabi'i al-Ansari, radhi za Allah ziwe juu yake, qala an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sana salamu ziwe juu yake, asema annahu qama fihim, kwamba alisimama kwa wao, simama mbele yao akiwa nao. Fadhakara lahum anna aljihada fi sabilillah, kawatajia kwamba jihadi ya mtu anayepigana katika njia ya Allah, walimana billahi, na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, afdalul a'mali, ni kitendo kilichokuwa bora. Faqama rajulun faqal, watu wakasimama wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, araita in kutiltu fi sabilillah tukaffaru anni khatayaya, unaonaje ikiwa nitauawa katika njia ya Allah nitasamehewa madhambi yangu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, naam, in kutilta fi sabilillah wa anta sabirun muhtasibun, utasamehewa madhambi yako ikiwa umeuawa katika njia ya Allah hali ya kuwa ni mwenye kusubiri na mwenye kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lako hilo. Muqbilun ghairu mudbir, tena ukiwa ni mwenye kusonga mbele, si mwenye kurejea nyuma. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaifa qulta, akauliza swali lile lile la mwanzo, umesemaje? Qala ra'aita in qutiltu fi sabilillah tukaffaru anni khataaya. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, na'am wa anta sabirun muhtasibun ghairu muqbilun wala muqbilun ghairu mudbir. Akarudia yale yale majibu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa daina, isipokuwa deni. Fa inna Jibrila qala lidhalik, yani utasamehewa madhambi yote isipokuwa deni. Yani deni ni lazima ulipe, na kama utauawa kabla ya kulipa basi ndugu zako wakulipie. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kuacha kumswalia mtu aliyekufa kwa sababu ana deni, akasema sallu ala akhikum, salieni ndugu yenu. Kwa sababu tayari alipoona ni deni akaona haiwezekani kumswalia mtu mwenye deni mpaka alipiwe. Rawahu Muslim. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tadruna man al-muflis qalu al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata' faqala inna al-muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Rawahu Muslim. Hadithi iliyotangulia munasaba wake wazi ni qawluhu illa daina fa inna Jibrila qala li dhalik. Munasaba wa hadithi hii kuletwa katika mlango babu tahrimi dhulmi wal amri raddi al madhalim, kwamba yule ambaye atakayekufa na deni kabla ya kulipa anahesabika ameingia katika nini? Katika kuwadhulumu watu haki zao, sababu deni lazima lilipwe. Na ndio maana ikawa katika haki za maiti zile zilizobakia, huququl mutaalliqatu bi almayit, ni kumlipia deni lake linaloambatana ima deni la Allah au deni la wanadamu, ima deni la Allah au deni la wanadamu, alipiwe ili azikwe. Na kama atazikwa basi kabla hajalipa, basi ndugu zake wajitahidi kabla ya kugawa mirathi, sawa, na kugawa usia, wamlipiwe deni lake ili abaki salama. Yaani mukhalifu na yale ambayo wanaofanya watu sasa hivi, kugawa mirathi kabla ya kulipa deni la maiti. Anasema muallif katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal atadruna manil muflis, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuwauliza masahaba wake, je, mnamfahamu mtu aliyefilisika? Qalu, wakajibu, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye asiyekuwa na dirham, yani pesa, wala mataa, wala vitu vya thamani. Yani swali la Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowauliza wao walikwenda katika maana ya kufilisika huko ambako kuna kufahamika na watu wengi katika hali za duniani, kwamba mtu asiyekuwa na nyumba, asiyekuwa na gari, au alikuwa navyo akauza, Au anavyo lakini madeni yake yamezidi mali zake, kiasi ambacho zitachukuliwa mali zake zote ziuzwe alipwe watu, yabaki hana kitu. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwarekebisha ufahamu waliokuwa nao na kuonyesha kwamba si sahihi. Innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu, mayati yaumal qiyama bisalati, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama na swala, yani matendo yake ya sala, thawabu zake, wasiyami, na matendo yake ya swaumu, thawabu zake, wa zakati, matendo yake ya zaka, thawabu zake. Wayati wakad shatama hadha, na aje siku hiyo aliyakuwa amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemsingizia huyu. Zote hizi ni katika dhulma. Ukimtukana mtu umemdhulumu, na ukimsingizia umemdhulumu. Kadhafa hadha, kisha wa akala mala hadha, kadhalika pia akiangaliwa huyu katika faili lake akutwe amekula mali za huyu. Wasafaka dama hadha, kisha amemwaga damu ya huyu. Wadaraba hadha, alimpiga huyu. Yani ana madhambi huku na kule. Siku hiyo ni siku ya kulipwa kila mmoja kwa kila alichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo atakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu huyu aliyekuja na swala na saumu na zaka na matendo mengine, akiwa ametukana huyu, kapiga huyu, kala mali za huyu, kamwaga damu ya huyu, fayuta hadha min hasanatihi, anaanza kunyang'anya matendo yake ya sala na saumu na zaka alizokuja nazo. Kisha anapewa wale ambao aliyewadhulumu. Atapewa huyu katika mema yake, labda mathalan yule ambaye aliyemtukana atapewa katika mema yake, chukuliwa mema yake atampa yule ambaye aliyemtukana. Wa hadha min hasanatihi, na atachukua mema yake atampa huyu aliyemsingizia. Wa hadha min hasanatihi, atachukua mema yake atapewa huyu aliyemwaga damu yake. Kabla an yaqdiya ma alayhi, anasema fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yatakwisha, kabla an yaqdiya ma alayhi, kabla ya kumalizika yale aliyokuwa nayo katika dhulma za kuwapiga watu, kumwaga damu za watu, kuwasingizia watu, mema yake yamekwisha. Ukhidha min khatayahum, wale aliowasingizia na kumwaga damu zao zitachukuliwa dhambi zao, makosa yao. Fa turihat alayhi, kisha atapewa yeye, atawekewa kwenye mzani wake. Thumma turiha fi nar. La shaka kama mtu huyo atakuwa tayari amekwisha kuwa na madhambi mengi. Kwanza mema yake yashakuwa yamekwisha, na yale ambayo alikuwa nayo katika madhambi yake yapo, na madhambi ya wenzake pia yamechukuliwa, amepewa yeye. Thumma turiha fi nar, rawahu Muslim. Kisha ataingizwa motoni. Hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Hii hadithi inatuonyesha ubaya wa kuwadhulumu watu kwa kuwafanyia matendo tofauti tofauti, na kwamba utakapodhulumu basi ujue siku ya Kiyama kutakuwa ni siku ya uadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atarudisha yale madhalim kwa wenyewe. Ndio inakuja kwenye ule munasaba wal amru biraddi al madhalim, babu tahrimi dhulmi wal amru biraddi al madhalim. Nastami ila al adhan. Qala rahimahullahu ta'ala فيما نقله عن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما أنا بشر وإنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له بنحو ما أسمع، فمن قضيت له بحق أخيه فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. ألحن بمعنى أعلم.
Anaendelea katika hadithi ya 219 al-Imam an-Nawawi, hadithi aliyonukuu kutoka kwa mama yetu Ummi Salama, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sana salamu ziwe juu yake anasema, innama ana basharun, hakika mimi ni kiumbe. Yani mtume sallallahu anasema hakika mimi ni mwanadamu. Wa innakum taktasimuna ilayya, na wakati mwingine nyinyi mnagombana, mnaletana mbele yangu, mkielezea kila mmoja haki yake namna gani ilivyodhulumiwa kutoka kwa ndugu yake. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda baadhi yenu miongoni mwenu akapatikana yule ambaye aliyekuwa huja ni mjuzi wa kusoma na kuelezea zile hoja zake kuliko mwingine. Fa aqdiya lahu binahwi ma asma, mimi nikawa nitamhukumia nimpe haki kulingana na vile nilivyosikia, hata kama haki si yake, lakini nimesikia nikaona haki ni yake, basi nikampa haki. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, yeyote ambaye nitakayempa haki ya nduguye, sawa, fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nari, hakika nitakuwa nimemkatia kipande cha motoni. Sawa, nitakuwa nimempatia kipande cha moto. Fala ya'khudhu, asikichukue. Fala ya'khudha, basi asikichukue, kama ilivyokuja katika baadhi ya alfadhi, basi asikichukue. Na hadithi hii pia munasaba wake ni kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'din faaqdi lahu binahwi ma asma'u, kwamba akiwa yeye atakuwa ni fasaha, wa inna min alfasahati la sihra, wa inna min albayan la sihra, akiwa katika ubainifu na ufasaha ni kuna uchawi, ukamfanya ambaye aliyekuwa na haki akaonekana hana haki, lakini utakuwa umemdhulumu. Yani anataka kusema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba atakapokupa haki sio kuwa yako, kwa sababu ya kusikiliza maneno yako akawa ameshawishika nayo na kuona kwamba haki ni yako, hali ya kuwa unajua hii si haki yako, basi ujue ile ni dhulma, usiichukue. Katika lafzi imekuja fala ta'khudha, usichukue ile haki ambayo utakuwa umepewa, usichukue, kwa sababu amekaa akakusikiliza ukawa umemwelewesha vizuri, akasema wewe umeshinda, kumbe hukushinda, usichukue kile kwa sababu si yako. Qala rahimahullah ta'ala, alhadith muttafaqun alayhi, alhanad man a'lam. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, rawahu al-Bukhari. Sawa, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi, hatoacha kuwa muumini yupo katika nafasi pana ndani ya dini yake. Wazi? Yani mara nyingi muumini anakuwa katika fusha na nafasi pana ndani ya dini yake kabla hajafanya mambo ya haramu. Yani wewe jaribu siku moja umwasi Mola wako katika dhambi, namna gani utakavyoiona dunia ukiwa ni muumini, lakini utakavyoiona dunia kwako imekuwa ndogo, kwa sababu tayari umeteleza, umefanya dhambi. Wa hakadha, miongoni mwa madhambi ni mtu kumwaga damu ya haramu, ni mtu kumwaga damu ya haramu. Mtume alayhi salatu wasallam anasema la yazala almu'minu fi fushati min dinihi, hatoacha muumini kuwa katika upana wa dini yake, akiwa na nafasi ya kufanya yale anayotaka kuyafanya katika mambo ya halali, ma lam yusib daman haraman, muda ambapo atakuwa haja mwaga damu ya haram, hajagusa damu ya haram.
Bimaana hajaua mtu bila ya haki, na anapofanya hivyo maana yake anakuwa amedhulumu. Kuua kusikokuwa kwa haki ni dhulma, kama ilivyokuja ayat katika Qur'ani na ahadith. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Khawlata binti Amir al-Ansariyya radiyallahu ta'ala anha, hiya Khawlatu binti Qais bin Fahdi bin Qais ibn Thalab al-Ansariya an-Najjariya, wa yuqalu Khuwaila umm Muhammad zawjatu Hamza bin Abd al-Muttalib. Qila inna imra'ata Khawla imra'ata Hamza hiya Khawlatu binti Thamir, wal awwalu asah, wal awwalu asah. Ha, sahabia huyu ndiye aliyepokea hadithi hii. Wa hiya imra'atu Hamza ami Nabii sallam, ambaye alikufa mwaka wa tatu katika vita vya Uhud. Sawa, kuuawa na nani? Na Wahshi radhiyallahu anhu wa anha, radhi za Allah ziwe juu ya Hamza na juu ya mkewe Khawla. Qalat, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sala na salam ziwe juu yake akisema, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi haqqin, hakika watu huchezea mali za Allah bila ya haki. Kitendo hichi cha kuchezea mali za Allah bila ya haki kwa kuchukua na kuzipeleka mahala pasipostahiki, falahumun naru yaumal qiyama, watu hawa wanastahiki kuingia motoni siku ya kiyama. Falahumun naru ay yastahiqu an-nar, yastahiquna an-nara yauma al-qiyama, siku ya kiyama. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Naktafi bihadha, wallahu a'lam. Sallallahu sallam wa barak.